Kutokea Morogoro, wilaya Mvomero, katika kijiji cha Lugono. Leo hii tumempata UKHTY Raya Dar es Salaam katika tuzo za TAMEA, na yeye ni miongoni mwa wale ambao wametunukiwa tuzo hii. Nataka kusikia hisia zake baada ya kuambiwa bwana, UKHTY Raya unahitajika Dar es Salaam kwa ajili ya tuzo. Ulisikiaje?
Kwa kweli namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye Allah ndo kila kitu. Umeona, baada ya kuambiwa kwanza nilishangaa, nikaona kwa nini UKHTY Raya? Kwa sababu tuko wengi, maukhti wako wengi, kwa nini UKHTY Raya? Nikajifunza kitu tu, Mwenyezi Mungu akutambua na kutambulisha. Kwa hivyo na imani Allah amenitambua na amenitambulisha. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitambua na kunitambulisha, kwa sababu wako wengi hawajapata nafasi hii. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa tunzo hii.
Wakati nazungumza na Subaha, alikuwa ananiambia hivi hizi tuzo ni za nini? Nikamwambia ni tuzo za watu ambao wamefanya mambo makubwa katika dini ya Uislamu. Akaniambia UKHTY Raya kafanya nini? Nikamwambia wewe kwa vile unakaa naye unawezekana huoni ambacho anakifanya, lakini watu nje wanaviona. Labda mtazamaji afahamu UKHTY Raya ni nani na kitu gani ambacho anakifanya hasa kule Morogoro.
UKHTY Raya ni mama mlezi wa mayatima na mwenye mazingira magumu. Ni kazi yangu ambayo mwenyewe nilitia nia toka na umri mdogo miaka 13, nikikua nitafanya kazi ya kulea mayatima na wenye mazingira magumu baada ya kuachwa mimi na mama yangu mdogo. Umeona mama yangu alipofariki alivyoniacha mdogo, basi niliamua kufanya hii kazi ya kulea mayatima na wenye mazingira magumu. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuniwezesha mpaka leo hii naendelea kuwalea kama sehemu ya familia yangu. Kwa sababu mayatima wengine wanalelewa kwenye majumba, bosi yake anaowalea hayupo, lakini mimi naishi nao hapo. Wanachokula ndo nakula mimi, wanakolala ndo nalala mimi. Kwa hiyo ni sehemu ya familia yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu nawalea mayatima wa majumbani na wa nyumbani, na kusaidia walemavu ambao hawajiwezi na wazee. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini si mtu mwenye uwezo, hicho ndachojaliwa kupata na Mwenyezi Mungu na share na wenzangu.
Kwa wale ambao hawafahamu, ukifika Lugono kuna bango kubwa pale barabarani limeandikwa Raya Islamic Orphanage Center, ndiko UKHTY Raya anapatikana. Mimi nikutakie kila la kheri na nikupe pongezi nyingi sana kwa shughuli ambazo unazifanya UKHTY Raya.
Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu atukubalie wote amali zetu, kwa sababu kila mwanadamu ana play part yake na kila mwanadamu ana lake jambo. Kwa hivyo Mswahili ana lile. Kwa hiyo kila mtu ana play part yake katika kazi ya dini na kila mtu anajitahidi katika kazi hii. Kwa hiyo mimi niwashukuru wote na wote niwapongeze. Mwenyezi Mungu atukubalie sote amali zetu inshallah.
Miongoni mwa sponsors ama wawezeshaji wa event hii ya TAMEA siku ya leo ni pamoja na taasisi ya Alwadud. Nipo na mwakilishi wa taasisi ya Alwadud Dar es Salaam Tanzania. Atuambie kwa nafasi yao namna ambavyo wameiona event hii, kwa nini wameshiriki na fursa gani ambazo wameziona kwa vijana mpaka wakaamua watie mguu katika event hii ya Tanzanian Muslim Youth Awards.
Naam, kwanza taasisi ya Alwadud Charitable Group kwa niaba ya mkurugenzi na mwenyekiti wa taasisi hii Sheikh Abdul Qadir Jahdhami kutoka nchini Oman wamekuwa ni miongoni mwa wadhamini wa tukio hili adhimu kabisa la leo. Na taasisi kama ilivyokuwa malengo yake katika upande wa kuhudumia jamii, kusaidia katika huduma za kibinadamu, kusaidia jamii katika huduma shirikishi zile, tumeona ujenzi wa vituo vya polisi na kadhalika, na ujenzi wa nyumba za ibada na vituo vya kulea mayatima, lakini pia tunajihusisha pia na kuchanganyika na jamii. Hii tukio la leo, taasisi ambayo imekuwa partner mkubwa Firdaus Charitable Groups Organizations ni taasisi ambayo ina malengo sawa na Alwadud Charitable Group, lakini Alwadud ni taasisi inayoshirikiana na taasisi yoyote katika malengo ya kusaidia jamii, kama ambavyo wamezungumza watu wa mada mbalimbali katika tukio hili kwamba kijana ndio mwanzo wa kila kitu. Nasi kama taasisi tukaona tuweke nguvu katika kuwapa chachu vijana katika ubunifu, katika elimu, kwenye kusaidia jamii, kujitolea na kadhalika. Ndio lengo kubwa ambalo nasi tukaamua tudhamini katika hafla hii ya leo.